Ni kijana mdogo tu ambaye ana baba mwenye pesa nyingi punda ya bebi. Ikitokea mkutana naye hivi unapiga naye story, wala huwezi ukaamini kama ukatili na uuaji umetamalaki katika moyo wake. Nikakatili ya kakajitu. Nikakatili. Hey! Amekuwa akizunguka sehemu tofauti tofauti anawateka wanawake na kwenda kuwaua. Kitu ambacho anakifanya Maki ni kwamba akifika barabarani akamkuta mama Chanja, anasimama na kujifanya kama vile kamuonea huruma na kumpatia lifti. Na baada ya hapo anambeba mama Chanja na kwenda naye pembezoni kabisa mwa mji kwenda kumdedisha. Na kuna wengine wakiwateka na wachukua na kwenda kuwapeleka kwa chakula cha mamba. Kuna msemo mmoja hivi ambao mara nyingi huwaga nausikia unasema kwamba mguu wa kutoka wago umebarikiwa. Hivi ni kweli? Maana kama ni hivyo basi na mguu pia huyu hapa bwana mdogo ambaye anaua watu tunaweza tukasema umebarikiwa. Maana mara nyingi anakuwaga anatoka kwa ajili ya kwenda kufanya mwendo wake kwa ajili ya kuwapata wanawake wa kwenda kuwadedisha. Kwa hiyo ninyi hapo wengi ambao mnapenda kutunga tunga hii hapa misemo yenu, sometimes mwage kwanza mnafikiria kabla ya kutunga misemo. Maana kuna mingine tukifikiria kwa umakini tunaona kabisa kwamba haina maana yote ile zaidi ya ujinga tu. Leo hii Mike akiona ili hapa gari lake la mauaji akafika mpaka pande fulani hivi ambapo inapatikana baa moja hivi. Akazama mpaka ndani na kukuta kuna watu fulu wamejaa, lakini kwa bahati mbaya akapigana kikumbo na bwana mmoja hivi ambaye anaitwa Kevin. Kevin akaokota funguo ambayo ilikuwa imeanguka ya Maki na kumwomba msamaha kwa kusema kwamba samani sana bro, bahati mbaya. Bwana mdogo Maki ni kauzu ile mbaya, akaitikia tu kwa kichwa kuashiria kwamba sawa, nimekusamehe. Maki akiwa ndani kwenye hii hapa baa akawa anaangalia kwamba ni miti gani ambaye anaweza kuwa mwendo wake kwa siku ya leo. Mara kuna ugomvi ukazuka kati ya Kevin pamoja na mchumbaki ambaye anaitwa Daniela. Na hii hapa imetokea baada ya Kevin kukutwa akiwa na kesi na mwanamke mwingine. Kwa hiyo Daniela akawa amekasirika na kupaniki. Basi wakaanza pale kurushiana matusi na kutukanana. Daniela hasira zikampanda na kumchapua kibao bwana Kevin na kisha akaondoka zake, huyo anatoka nje. Wakati huo Maki alikuwa anashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Kwa hiyo kutaka kucheza mbali baada ya kumuona kwamba ule pale bibi ametoka nje naye akatoka kule kule nje kuweza kumfuatilia. Maki akamfikia Daniela akampatia lift na kuondoka naye. Alafu kitu ambacho kinashangaza na kustajabisha ni kwamba huyo hapa Maki hashughuliki kabisa na wanaume. Ya watu ambao wanashughulika ni wanawake tu. Wanawake ndio watu pekee ambao wanawaua, huwezi kuona ameua mwanaume hata siku moja. Na ikitokea ameua mwanaume basi ujue mwanaume huyo alikuwa anamtetea mwanamke asiweze kuuliwa. Maki na Daniela walikuwa wanapiga story na kufahamiana majina. Maki alishtuka baada ya kusikia bibi jina lake eti anaitwa Daniela. Maana Daniela ni jina la mamake mzazi ambaye ni huyo hapa kwenye picha. Maki amekuwa akijisikia vibaya sana kila ambapo anakumbuka kuhusiana na mamake huyo ambaye alimtelekeza tangia akiwa na miaka 10. Na ndio sababu hiyo hiyo ambayo inamfanya wanaua wanawake, kwa sababu wanaamini wanawake wote ni sawa. Kwa hiyo anafanya hivyo ili kuweza kuridhisha nafsi yake kwa kile ambacho alikuwa amefanyiwa na mamake tangia akiwa na miaka 10. Daniela alikuwa anapiga jicho kwenye side mirror anakuta kuna gari ya mchumbaki inakuja huko nyuma kwa kasi ya ajabu inayopigiwa na kuambia kwamba pishe njiani ana haraka. Na wakati huo Kevin hajui kama mchumbaki amepanda kwenye ile hapa gari la muuaji. Maki akapisha njia, Kevin akapita fyu. Bibi akafurahi baada ya kuona mchumbaki amepita kwa sababu hataki kabisa kuonana naye. Na maskini Kevin ya watu anamtafuta mchumbaki bila kujua kwamba kuna kitu kibaya ambacho kinaenda kumtokea sio muda mrefu. Maki akaona huyo hapa bibi huko mbele anaweza kuanza kumletea mashauzi kama Aisha, ngoja kwanza nimzimishe. Akampatia kinywaji kumdanganya kwamba ni koka, kwa hiyo anatakiwa anywe aweze kupoza koo. Ile bibi anakunywa tu, haikupita hata dakika moja bibi akawa tayari ameshazima. Ile anakuja kuzinduka na kuta mikononi mwake amefungwa pingu na pembeni yake yupo Mark. Daniela kujikuta katika hali hii hapa akaingiwa na hofu na kuanza kuomba kwamba afunguliwe pingu, yeye anataka kuondoka, la sivyo atapiga kelele watu wasikie huko nje. Maki akawa anasema ni wewe tu bibi, ukitaka kupiga kelele zako kama muuza mitumba wewe piga tu, haina shida yote ile. Daniela siku ile akapiga kelele, akachapa kibao kimoja kizito mpaka masikio yakaanza kulia nziii kama nzi wapo kwenye mfuko wa rambo. Daniela kucheki katika mlango wa choo anakuta kuna bastola ikiwa imening'inizwa pale juu. Akadanganya anataka kwenda chooni na wakati huo tayari alikuwa na plani yake ambayo alikuwa ameshaiweka kichwani. Maki akajua kweli bibi anataka kwenda chooni, akamfungulia zile pale pingu ambazo alikuwa amefunga mikononi. Wakati anatoka chooni akachomoa bastola ambayo ilikuwa imepachikwa pale kwenye mlango na kumweka Maki chini ya ulinzi. Akafyatua risasi lakini akamkosa kutokana na hoga, lakini pia sio mzoefu wa kutumia silaha. Na hapo ilikuwa mara yake ya kwanza kabisa kuweza kutumia silaha. Daniela akajikopoa mikononi mwa Maki na kuanza kukurupuka kuelekea nje kwa akiomba msaada watu waweze kumsaidia. Katika kimbia kimbia akajikuta amefika mpaka hapa kwenye huduma za kupigia simu. Akachukua simu na kuanza kupiga ili kuweza kuomba msaada huko kwao. Lakini ile anaanza tu kuongea na simu, mara Maki huyo hapa akakamatwa na kurudishwa tena mle ndani ya gari. Kesho yake asubuhi na mapema, Kevin yupo barabarani akimtafuta Daniela kila pande za mji. Daniela na Maki bado wapo ndani ya gari wanaendelea kuzozana. Daniela anamwambia Maki kwamba amwachie, anataka kuondoka zake kutoka hapa. Lakini Maki akawa anakataa, anasema hapana, siwezi nikakuachia hata mara moja kwa sababu mimi hapa nataka niendelee kuishi na wewe. Maki tayari ameshaanza kuvutiwa na bibie. Kwanza hii hapa si kaida yake kabisa, mpaka eti mdau hajamuua mwanamke ambaye ameshamteka kwa muda wote ule. Ah, huyu bibie kweli atakuwa na Mungu huyo. Maana sio kitu cha kawaida hiki. Atakuwa na nyota huyo. Hii ni maajabu, ni maajabu. Daniela anapewa chakula lakini akawa anakataa, ameweka mgomo, hataki kula chakula, anasema kwamba anataka tu kuachiwa mambo ya chakula sijui na nini, hataki kula. Kuna kisu kilikuwepo hapa jirani, Daniela akakichukua na kumdunga nacho Maki katika bega.
Bega lake iliweze kupata nafasi ya kuweza kukimbia, lakini kabla hajakimbia akatulizwa kwa kipigo kikali na kufungwa na pingu kitandani, na sio tu pingu, lakini pia mdomoni akafungwa na plasta ili asiweze kupiga makelele. Maana hii hapa sehemu ambapo umepaki gari ni barabarani kabisa, kwa hiyo mtu anaweza akapita afu akasikia kelele za bibi akiwa anapiga piga makelele yake huko nje. Huko nje gari ya polisi ambayo ilikuwa inafanya patrol ikawa inasikika ikilia ving'ora. Maki akachukua sindano ya usingizi na kumdunga nayo bibi ili asiweze kuleta noma. Maki akatoka nje ya gari ili kuwazuga polisi kama vile hakuna chochote kile ambacho kinaendelea. Polisi wanapiga jicho kwenye bega la Maki wanakuta kuna damu. Wanamuuliza, wewe vipi, mbona hilo bega lako linatoa damu? Maki akawa anasema kwamba kuna service ya gari nilikuwa nafanya, kwa hiyo kuna chuma lilindondokea hapa kwenye bega na kunitoa damu. Polisi wakamuuliza kama ana leseni aweze kuleta waione. Akasema ndio, nayo akaenda kuwachukulia. Wakiwa wanasoma hapa majina kwenye leseni wakatambua kwamba huyo hapa ni mtoto wa tajiri mmoja mkubwa sana hapa mjini. Bibi Daniela akiwa ndani ya gari alikuwa anawasikia kabisa polisi wanavyoongea na anatamani apige kelele aweze kumsaidia, lakini hawezi kwa sababu kafungwa mikono, lakini pia kazibwa mdomo. Polisi baada ya kugundua kwamba huyo hapa ni mtoto wa tajiri ambaye wanamfahamu, lakini pia ni rafiki yao, akaamua kumwacha bwana mdogo aweze kuondoka zake. Bwana mdogo Maki amekuwa ni mtu wa kwa mama sana, kutoka hapa kwenda kule, mara huku mara pale, ili kuweza kuwazuga polisi wasiweze kumshtukia kwa hiki hapa ambacho anakifanya. Wakaja mpaka kwenye hapa msitu ambao unapatikana pembezoni mwa fuku ya bahari. Yaani tangia muda ule ambao Daniel alichoma ile pale ya sindano ya usingizi eti mpaka muda huu bado hajaamka. Kwa hiyo Maki akaamua kutumia hii hapa nafasi kuweza kuchukua mkasi na kuanza kumkata bibie nywele. Na anamkata nywele kwa staili ya mamake ambaye ni huyo hapa kwenye picha. Anaigilizia vile vile ambavyo mamake amenyoa. Kumbukumbu pekee ambayo Maki alibakia nayo kuhusiana na mamake ni hii hapa picha. Akamnyoa nywele vizuri na kumtengeneza akawa anafanania kama mamake kabisa. Maki amefanya hivi ili pale ambapo atakuwa anapata kumbukumbu kuhusiana na mamake, basi atakuwa anamwangalia tu bibie na kujihisi kama vile yuko na mamake. Maana kwa sasa Maki hana tena mama. Kwa hiyo ilopo tukio Maki akilikumbukaga waga anaumia sana, ndio maana akapata msongo wa mawazo na kubadilika na kuwa mtu mbaya. Wakati kipindi hicho alikuwa ni mtoto mzuri tu. Na ndio maana kuna msemo mmoja hivi ambao unasema kwamba Mungu atupatie roho mbaya, lakini tunapandikizwa au tunajipandikiza sisi hapo wenyewe binadamu. Ile Daniela anakuja kushtuka anajikuta na nywele, anauliza kwamba nywele zangu zimeenda wapi? Maki akawa anamwambia bibie kwamba usiwe na shaka bibie, ukiwa katika muonekano wapo ndio unapendeza zaidi kuliko ule pale muonekano ambao ulikuwa unaonekana mara ya kwanza. Kevin katika harakati za kumtafuta bibie na kujua kwamba yuko sehemu gani, akaja kuambiwa kwamba mara ya mwisho alionekana katika gari aina ya Kempa. Akafika mpaka kwenye hapa kituo cha kujazia mafuta na kumuuliza niga moja hivi ambaye alimkuta pandezi hapa. Akamuuliza huyo hapa niga kama kaiona gari aina ya Kempa ikiwa na bibia moja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Daniela. Huyo niga akasema ndiyo, gari kama ndio ile ambayo naulizeni niliona ilikuwa limepaki pale barabarani jana usiku. Na kijana ambaye alikuwa anaendesha kwa makadirio ni kama alikuwa na miaka 20 hivi, alafu alikuwa amevalia miwani ya jua. Kevin akavuta picha na kukumbuka kijana kama huyo alishakutana naye baa. Kwa hiyo mpaka hapa akawa amepata mwanga wapi pa kuanzia kuweza kumpata bibie. Maki akaja mpaka pande hizi hapa kuweza kulificha gari zake pembezoni mwa fukwe za bahari ambapo inapatikana hapa msitu. Anaamini kwamba sehemu hii hapa ni salama zaidi na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufika pande hizi. Pande hizi hapa za msitu namuona jamaa mmoja hivi akiwa na kapikipiki kake akiwa na randa randa maeneo haya. Huyo hapa jamani kibaka sasa sijajua kwamba amekuja kufanya nini pande hizi, akachochora mpaka ndani kabisa ya msitu. Lakini ile anapiga jicho mbele anakuta kuna mgele uko umepakiwa mbele yake. Akawa anatabasamu tu akiona kwamba hapa tayari mambo yameshajipa. Akawa anacheki madirishani na kuangalia kama kuna kitu chochote kile ambacho anaweza kukiiba. Lakini shida ambayo hapo ipo ni kwamba mlango umefungwa. Kwa hiyo kusema kwamba ingie ndani hataweza. Kwa hiyo kitu ambacho hapo alikifanya huyo hapa jamaa ambaye ni kibaka ni kuvunja tu dirisha na kuweza kuchukua hiki hapa kidubwana cha kusikizia mziki ambayo kipo humu ndani. Wakati huo bibi Daniela anasikia kwamba kuna mtu huko nje, lakini anajaribu kufurukuta kupiga kelele aweze kupata msaada, lakini hawezi. Kibaka baada ya kuwa amevunja dirisha na kuchukua hiki hapa kidubwana cha kusikizia mziki fast akaondoka ili asije kukamatwa. Maki anarudi katika harakati zake anakuta dirisha la gari limevunjwa. Jamaa alishtuka ni balaa. Akaona hapo inawezekana bibi ametoroka. Lakini anafungua mlango na kuingia ndani na mkuta bibi yupo vile vile kama ambavyo alikuwa amemwacha. Akajua tu lazima kutokuwa kuna kibaka alikuja hapa kuiba, lakini akashindwa kuingia mpaka ndani. Kevin bado hajakata tamaa ya kuweza kumtafuta bibi Daniela. Akaamua kuja mpaka hizi hapa pande za bichi kuweza kumwangalia labda anaweza kumuona. Kevin akiwa hapa akamwona yule pale kibaka ambaye alikuwa ameiba kile kidubwana cha kusikizia muziki amekuja kutafuta mteja kuweza kukinunua. Na tena bei yake ambayo anauza na bei ndogo ni balaiti, anauza dola 20 tu. Wakati hiki hapa kidubwana kinauzwa dola 110. Lakini yeye kaamua kukiuza kwa dola 20. Na uzuri ni kwamba Kevin alikuwa anajua kabisa kwamba hiki hapa kidubwasha ni cha mchumba wake Daniela. Akamsogelea huyo hapa kibaka na kumkuda huko akimuuliza kwamba hiki hapa kidubwasha umekipata wapi? Hebu niambie ni wapi ambapo umekiiba. Lakini kibaka pale akaanza kuwa mkali, anasema kwamba anachotaka ni pesa. Kama ana pesa yupo tayari kwenda kumuonesha kwamba ni wapi ambapo amekiiba hiki hapa kidubwasha. Kevin akaamua kumshikisha kibunda kibaka na kibaka akakubali kwenda kumuonesha kwamba ni wapi ambapo kakiiba hiki hapa kidubwasha. Maki akiwa anafanya service ya gari yake, mara akasikia kuna mungurumo wa pikipiki uko unakuja pande hizi za msitu ambapo yeye yupo. Akaona hii hapa imeshakuwa balaa tayari, akaenda kujificha sehemu.
Kibaka akamfikisha Kevin mpaka pale sehemu ambapo lipo gari na akamwambia kwamba nenda gari ile pale, mimi naondoka zangu. Kibaka akigeuza na kuondoka na Kevin akawa anapiga hatua kusogea pale ambapo lipo gari. Wakati huo Mike alikuwa anashuhudia kile kitu ambacho kinaendelea. Anamuona Kevin akiwa anapapalika kumuita Daniela, lakini akawa anamwangalia tu aweze kuona mwisho wake utakuwaje. Kevin akafungua mlango akaingia ndani na kumkuta Daniela akiwa amelala akafungwa pingu pamoja na plasta mdomoni. Akafungua chapo aweze kutoka nje na kuweza kutokomea kabisa eneo hili hapa. Mike akawa anajaribu kumzuia Kevin asiweze kuondoka na Daniela, lakini akaishia kupigwa tu. Akajipakia kwenye gari na kuanza kumfukuzia Mike pamoja na Daniela. Anataka kuhakikisha kwamba watu hao hapo hawawezi kumkimbia hata mara moja. Yaani kama vipi ni bora tu waue wote ili kuweza kupoteza ushahidi, lakini sio kuachia wawe huru. Maana huko ambapo wanaenda lazima tutaenda kumripoti polisi naye ataweza kukamatwa. Kufika mbele akafanikiwa kuwakamata wote wawili na kuwaweka mateka. Mike akaanza kumtesa Kevin kwa mateso makali yasiyo na mfano hata kidogo. Kevin akiwa hoi bin taabani bado anataka kuendelea kupambana na Mike ili aweze kumdhibiti na aweze kutoroka kutoka katika ile hapa eneo. Ni hapa ndipo Mike akaona huyu hapa jamani, nikiendelea kumchekia naweza kunitoa roho. Sasa ngoja nimtoe mimi hapa roho kabla hata hajanitoa roho. Akachukua bisu na kumdunga Kevin tumboni na Kevin akapoteza maisha. Daniela alilia sana kushuhudia kifo cha mchumba wake tena mbele ya macho yake. Lakini ndio hivyo tena, hakuwa na chochote kile ambacho anaweza kukifanya kuweza kumuokoa. Mike akachukua sindano ya usingizi akamdunga bibi ili bibi Daniela asiweze kuleta usumbufu. Akawasha gari lake na kuja kujificha pande hizi hapa za dampo la magari mabovu. Anaenda kumcheki bibi, anashangaa mpaka muda huu hapa bado hajaamka. Na wakati muda wa kuisha ile pale nguvu ya dawa usingizi tayari umeshafika na umeshapita kabisa. Hofu ikaanza kumuingia Mike na kuhisi kwamba inawezekana bibi tayari amesha dedi. Akajaribu kumpatia dawa ya kuondoa sumu ili azinduke, lakini wapi. Hadi kufikia hapa Mike akaamini kabisa kwamba tayari kashampoteza bibie. Maana ni zaidi ya masaa 4 sasa, lakini bado bibi hajaamka. Akaanza kufanya mchakato wa wapi ataenda kumtupa ili kuweza kupoteza ushahidi. Katika kuangalia angalia akaona kwamba katika ile hapa boneti itakuwa sehemu sahihi sana kuweza kumficha humu ndani. Na kwa sasa katika hii hapa gari yuko na maiti mbili. Maiti ya kwanza ni ya Kevin na maiti ya pili ni ya Daniela. Akamchukua Daniela na kuanza kuondoka kwenda kumtupa mle kwenye boneti la gari. Ile kamweka tu mara akaona sia kuna mungurumo wa gari ilikuwa linakuja pande hizi ambapo yeye yupo. Akaona hii hapa tayari imeshakuwa ni balaa tayari, akajipigia kwenye gari na kuanza kuondoka kabla ile hapa gari ambalo linakuja pande hizi hapa lijamuona. Na kweli punde si punde kuna jamaa mmoja hivi akawa anawasili eneo hili hapa. Huyu hapa jamani fundi gereji. Kwa hiyo amekuja pande hizi hapa kwa ajili ya kuja kutupa matairi mabovu. Maki huko ambapo alikuwa ameenda pia akaenda kutupa mwili wa Kevin. Na kwa sasa kwenye gari yuko peke yake, hakuna mtu yeyote yule zaidi yake yeye. Na mdau hapo yupo kwenye barabara kama kawaida yake anafanya mawindo ya kuweza kuwapata wanawake na kwenda kuwaua. Kufika hapa akakutana na mwanamke mmoja hivyo akiwa amesimama barabarani. Akampatia lift na kuanza kuondoka naye kuelekea huko ambapo anapajua yeye. Lakini huyo hapo mwanamke hajui kwamba huko ambapo anaenda anaelekea hatarini. Mara gari ikachepuka na kuanza kuelekea msituni. Nini tena hii? Gari kufika hapa ikasimama. Mike akawa anamwambia huyo hapa bibie kwamba ngoja kwanza nikupatie hiki hapa kinywaji uweze kupoza koo. Na hiki hapa ni kitu ambacho siku zote huwaga anakifanya. Mwanamke akishampakiza kwenye ile hapa gari basi anajifanya kama vile anampatia kinywaji aweze kupoza koo. Huyo mwanamke akikubali tu kunywa basi ajue tayari lazima azime. Na akija kuzinduka hivi anajikuta tayari kashafungwa na pingu, lakini pia akafungwa na plasta mdomoni. Na hii hapa ndo mbinu ambayo Mike huwaga anatumia kuweza kuwalaza wanawake. Lakini leo hii hapa mbinu yake imeshindwa kufanya kazi, imegoma kabisa yani. Hapa hapa akawekwa chini ya ulinzi na kuambiwa kwamba umwi hapo uweze kunilaza usingizi kama umwile pale ambayo imepita. Mike kusikia hapa maneno akashtuka kidogo na kujiuliza kwamba huyo hapa ni nani mpaka anazungumza maneno kama haya. Ile kumcheki vizuri huyo hapa mwanamke akagundua kwamba ni Daniela. Akawa anashangaa tu kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba tayari Daniela amesha dedi. Na ndio maana akamtupa kule katika ile pale boneti ya gari. Lakini hapo anashangaa inakuwaje tena huyo hapa bibi ambaye alikuwa amekufa amebaki hai. Ni hapa ndipo Daniela akaamua kufunguka na kusema kwamba mimi hapa mdole ambao alikuwa anajua nimekufa nilikuwa sijafa, nilikuwa nimejifanyisha tu kama vile nimekufa. Na kuna fundi mmoja hivyo wa gereji alikuwa amekuja pande zile pale ndio ambaye alinisaidia kuweza kunitoa katika ile pale boneti ya gari. Bibi Daniela hakutaka amsalia mtume na mtu. Akamchapa Mark risasi za shingo kama 7 hivi. Na wapo ndio kwa mwisho kabisa wa maisha ya Mark. Lakini pia ndio mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa.